Naomba niwape taarifa leo kwamba miaka mitano ile ambayo mlinipa fursa ya kuwatumikia, miaka mitano imepita, miaka mitano imekwisha. Tunaelewana vizuri eh? Mungu akipenda, itakapofika tarehe 27 mwezi huu, Ijumaa. Leo si Jumamosi leo? Kwa hiyo hesabu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndio itakuwa siku ya mwisho kuingia bungeni. Tunaelewana vizuri eh? Itakuwa siku ya mwisho kufanya nini? Kuingia bungeni, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalihutubia bunge kwa mara ya mwisho, ikionyesha kwamba kumaliza shughuli za nini? Za bunge. Naeleweka vizuri eh? Na tarehe 28 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi kama leo. Leo si Jumamosi? Tarehe 28 ya mwezi huu huu mchakato wa uchaguzi ya kura ya maoni utaanza kwa kuchukua fomu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kuchukua fomu. Kwa hiyo tutaanza kuchukua fomu tarehe 28 ya mwezi huu wa 6 na mwisho itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7. Uchaguzi wa kura ya maoni utafanyika tarehe 2 ya mwezi wa ngapi? Wa 8. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo leo baada ya kuwasomea utekelezaji wa ilani, neno langu la mwisho ambalo nataka niwaambie kwamba na mimi Mungu akipenda, zitakapofika tarehe hizo, na dhamira na nia na makusudio na mimi kwenda kuchukua nini? Tunaelewana vizuri eh? Sasa mimi kabla sijaenda huko nikasema lazima nije kukaa na nyinyi ndugu zangu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo leo nimewaita pamoja na mambo mengine yote. Waswahili wanasema ng'ombe akivunjika mguu huko, si ndio eh? Si ng'ombe tunachunga kila siku, akivunjika mguu huko maporini anarudi wapi? Zizini. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo na mimi ni ng'ombe, nimeshavunjika mguu huko, nimerudi wapi? Nimeeleweka vizuri eh? Lakini Waswahili wanasema sawa, kila mchuma majanga anakula na nani? Ndugu zangu, mimi nimeshachuma majanga huko, nataka nije kula na nani? Tunaelewana vizuri eh? Lakini wengine wakasema sawa, eh? Wengine wakafanya nini? Wakasema kila anayetaka kuruka lazima agane na nini? Na nyonga. Sasa mimi leo nimewaita au tumeitana hapa, tuko kwenye kikao hiki, naomba niwahoji. Naanza na Kirongwe. Nyie Kirongwe mnasemaje? Kirongwe mnasemaje? Mbona kule nyuma sisikii? Kirongwe mnasemaje? Kirongwe mnasemaje? Haya, nije Kanga. Nyie Kanga mmesikia hayo maelezo? Nyie Kanga mnasemaje? Nyie Kanga mnasemaje? Kanga mnasemaje? Make ni lazima niwasikilize nyinyi, sio? Make huenda haya niliyofanya yote kwenu hayana maana. Huenda haya hamuyataki. Huenda haya hamuyathamini. Huenda haya hayawasaidii. Tunaelewana vizuri eh? Make kama haya hamuyataki basi na mimi hamnitaki, sivyo? CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu, Waswahili wanasema kila anataka kuruka agane na nyonga, sio? Mimi kwa hapa Mafia nyonga yangu ndo nyinyi. Tumeelewana vizuri eh? Kila ng'ombe anapovunjika mguu lazima arudie zizini, sio? Mimi zizi langu ni nani? Ni nyinyi. Tumeelewana vizuri eh? Kila mchuma majanga hula na nani? Na wakwao. Mimi wakwangu ni nani? Ni nyinyi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo niwaombe sana wakati huo utakapofika, unaona kila mmoja wenu ajitokeze kwa ajili ya kuniunga mkono, tuipambanie Mafia yetu, tuibadilishe Mafia yetu. Ndugu zangu, niwaambie na niwaahidi, inawezekana. Tunaelewana vizuri eh? Inafanya nini? Inawezekana. Kama ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano tumeweza kuyafanya haya yote. Ndugu zangu, niwape taarifa, ndani ya miaka mitano zimekuja hapa Mafia fedha kwa ajili ya miradi na shughuli mbalimbali Kwa ajili ya maendeleo yetu bilioni 60. Bilioni 60. Ukichukua 60 ukigawanya kwa 5, kila mwaka tunapata zaidi ya bilioni 12 kila mwaka. Kitu ambacho ndugu zangu ni hakijawahi kutokea. Hakijawahi. Kimetokea kwa sababu ya usimamizi wenu, lakini kimetokea kwa sababu ya kiongozi wenu, mtumishi wenu. Kwa hiyo niwaombe sana. Niwaombe sana ndugu zangu, uchaguzi utakuwa tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa 8. Tunaelewana vizuri eh? Na ni rahisi tu ndugu zangu, uchaguzi safari hii utapigwa katika kila kata, watapiga wenyewe peke yao. Niwape hiyo taarifa eh? Kanga tutapiga kwenye kata ya nini? Katani. Sawa eh? Kule Kirongwe tutapiga Kirongwe Katani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo yani tutajua mapema saa 4 asubuhi. Umenielewa? Kata gani na muunga mkono Kipanga, kata gani haimuungi mkono? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa nani? Wa mwenziwe. Tumeelewana vizuri eh? CCM oye. Wazee wangu, ndugu zangu, mwenyekiti hapa kila nikizungumza ananivuta shati. Sijazungumza chama, mheshimiwa mwenyekiti. Chama mambo mengi tumefanya ndani ya chama, na moja wapo tulisema kwamba tutajenga ofisi, tutaanza ujenzi wa ofisi angalau katika kila kata. Tumeelewana vizuri eh? Lakini kwa kata hizi mbili, kata ya Kirongwe na kata ya Kanga, hatukufanikiwa kupata eneo la kujenga ofisi. Kwa hiyo nyinyi mikutano mikuu ya kata na kila wajibu kuhakikisha kwamba tunapata maeneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zetu za nini? Za kata. Vikao hivi miaka 5 ijayo tutakuwa tunafanya katika kila kata, tufanye kwenye majengo yetu, tufanye kwenye ofisi zetu, sio? Ofisi zile zitakuwa na AC, itakuwa na vyoo vizuri, na viti vizuri vya kukalia. Twende tukajenge hizo ofisi huko. Tunaelewana vizuri eh? Lakini hatuwezi kujenga hewani. Lazima tupate maeneo ya kujenga ofisi zetu za kata. Tumeelewana ndugu zanguni? Wazee wangu, ndugu zangu, maneno mazuri ni machache yenye maana kuliko nikaongea kwa muda mrefu nikawachosha na lakini tukapoteza maana iliyokusudiwa. Tumeelewana vizuri eh? Naomba leo mridhike na mridhie kwamba haya niliwaletea kwa muktasari ndio ambayo yamefanyika kwa muktasari kipindi cha miaka 5. Tuna mengi ya kutaka kufanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa ni ridhaa yenu na ruhusa yenu. Tumeelewana vizuri eh? Ridhaa yenu na ruhusa yenu. Mkiona kwamba yanafaa tuendelee nayo, fahuwa almuradi. Mkiona kwamba vitu vyote havina maana, mfanye maamuzi mengine, na vile vile mimi siwezi kuwazuia. Tumeelewana vizuri eh? Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! CCM oye! Asanteni sana.